Harakati za Bongo.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba imemhukumu Mwalimu Respicius Mutazangira adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kumpiga na kumuua mwanafunzi Sperius Eradius, mwanafunzi wa shule ya msingi Kibeta, huku mwalimu Elizabeth akiachiwa huru baada ya kukutwa hana hatia dhidi ya kesi yao ya namba 53 ya mwaka 2018. Tukio hili lilifanyika tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 ambapo mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Kibeta, Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13 alifariki dunia akidaiwa kupigwa na mwalimu wake kwa kutuhumiwa kuiba pochi ya mwalimu. Kama unavyoona hapo mwalimu akiwa katika majonzi na hali ya kulia baada ya hukumu yake kutolewa ya kunyongwa hadi kufa dhidi ya kosa la kumpiga mwanafunzi. Hii hapa ni Harakati za Bongo. Kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi ili uweze kupata notification ya kila habari ambayo inakuwa uploaded hapa. Asante.